Lakini pia tunafanya mapitio ya sera mbalimbali ambazo tumehisi na tumeona kabisa haziendani na wakati tulionao kwa sasa. Kwa tunafanya mapitio ya sera ya ushirika pamoja na sheria yake, lakini kuna sera zingine nazo tunazifanyia maboresho ili ziakisi uhalisia wa sasa ambao tuko nao. Kuna kanuni pia tunazireview kuona kwamba nazo zinaendana na wakati, ikiwemo kanuni ya Baraza la Vijana na nyinginezo. Kwa hiyo mtaona ndani ya kipindi kifupi sana cha siku 100 tayari wizara katika kuhakikisha tunatekeleza majukumu yetu vizuri, tumeliangalia hili eneo na ni eneo kubwa na ni eneo ambalo sisi tunajivunia kama ni eneo la mafanikio, kwa sababu litatupa urahisi wa utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku. Hili ni eneo la kwanza. Eneo la pili, lakini kabla sijahamia hili eneo la pili, nataka niwaeleze pia mafanikio mengine ambayo tunayapata kupitia eneo hili hili ni kwamba shughuli ambazo zinatekelezwa na idara zetu zinakwenda kama vile ambavyo tumekusudia. Zinakwenda na tunapata mafanikio ya kila siku. Mfano tu niwaambie, tayari wizara katika kipindi hichi cha siku 100 tumeweza kutatua migogoro mbalimbali. Na jambo kubwa ambalo limekuwa la faraja kwetu sisi na imekuwa ni mafanikio, tunalo eneo la vijana, wote mtakuwa mnakumbuka, liko pale eneo la Muungoni, lilitengwa kama ni eneo ambalo litakuwa na ujumuishi wa uwekezaji wa miradi ambayo inahusiana na vijana. Eneo hili kwa muda mrefu sana lilikuwa limevamiwa na watu, lakini baada ya sisi kuingia katika uongozi, ndani ya siku 100 tumeweza kulisalimisha katika mikono ya wizara, na sasa eneo lile lote complete litakuwa liko chini ya idara ya maendeleo ya vijana. Lakini vikao tumeendelea kufanya na wadau wa maendeleo, kujaribu kupitia maandiko yao yaendane sambamba na mwelekeo wa serikali katika kuhakikisha wote tunafanya kazi pamoja. Sasa hilo lilikuwa ni eneo la kwanza. Eneo la pili, ndugu wanahabari, hili ni eneo la mambo yale ya kimkakati ambayo ndani ya siku 100 kama wizara tumejikita nayo kikamilifu. Na hapa nitataja mambo matatu ambayo kwetu yalikuwa ni ya kipaumbele sana. Moja ni swala la ajira. Mmekuwa nafikiri mashahidi, mmekuwa mnaona harakati za wizara, viongozi wote tukienda kulitafsiri kwa vitendo swala la ajira kwa kuzieleza bayana kwa wananchi ili wapate kuelewa, hasa vijana. Tumekuwa weledi sana kwenye kuzitafuta fursa mpya za ajira ndani na nje ya nchi. Na mtaona hivi karibuni tumeendesha mazoezi ambayo yamehusisha ajira za nje ya nchi, yote katika kutafsiri maono ya Mheshimiwa Rais katika kuwasaidia vijana swala la ajira hizi ambazo zimeitwa ajira za Qatar. Lakini ndani yake, ndani ya siku 100 hizo hizo tumekuwa na mahusiano mazuri na maelewano na balozi zetu kuhakikisha kwamba tunafungua fursa mpya za ajira ikiwemo hizi za udereva, lakini na zile za discipline nyingine ambazo vijana wetu wanaweza wakatumika katika kufanya hizi kazi. Kwa hiyo nataka tu niwape habari njema, ndani ya siku 100 zimeleta matokeo, maana baada ya Ramadhani hii tutafungua dirisha jingine jipya la ajira hizi za Ghuba hii ya Uarabuni, nchi za Qatar, Dubai, Oman. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu anga liwe salama, lakini tuna matumaini makubwa sana kwamba ndani ya siku 100 za Rais Mwinyi, basi vijana wa Zanzibar kupitia jitihada ambazo zimefanywa na wizara wataenda kunufaika. Kwa hili ilikuwa ni swala moja. Na katika hili la ajira tunaangalia ajira za ndani, tunaangalia ajira za nje, tunaangalia ajira za serikali, ajira za binafsi. Nitakupeni mfano hai wa ajira binafsi, mafanikio ambayo tumeyapata. Sasa hivi tumeweka pamoja makampuni binafsi ambayo yanazalisha ajira kwa Zanzibar, na tumeenda mbali zaidi, tunafunga nao mikataba sasa kupitia idara yetu ya ajira ili tuwe na uhakika wa vijana wetu kuajiriwa katika haya maeneo. Challenge kubwa ambayo tulikuwa tunayo ni kwamba ajira zipo, lakini wanufaika wengi wanakuwa si wazawa. Kwa mkakati wa wizara na mafanikio ambayo tumeyapata, tumeweka pamoja wazalishaji wa ajira na tumejaribu kujadiliana na kukubaliana. Kesho ama kesho kutwa tutaingia mkataba na kampuni kubwa ya Meko. Tumekubaliana kwamba karibu 80% au 90% ya watendakazi basi wawe vijana wa Kizanzibari. Kwa hiyo hii itaenda sambamba na kampuni zingine zote ambazo tayari tuna mazungumzo nazo, kuona kwamba flow ya ajira kwa vijana inafanikiwa. Hili ni eneo la ajira. Eneo la pili